Mhandisi Cyril Kimario, kaimu meneja wa kanda mpya ya Mashariki inayohudumia mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Awali mkoa huu wa Tanga ulikuwa katika kanda ya kaskazini, kwa sasa upo kwenye kanda ya mashariki. Ziara hii ilikuwa na dhima ya kujitambulisha kwanza na kufahamu maeneo ambayo hizi halmashauri zipo, na pili kupeana mrejesho wa kikao tulichokaa tarehe 29 Januari kwa ajili ya utendaji kazi wa usajili wa maeneo ya biashara zinazohusiana na chakula na vipodozi. Tumefika na kujadiliana mambo muhimu ambayo kwanza ni kuweka bajeti kwenye utekelezaji wa hili jukumu ambalo limepokelewa. Pili, kuona mgawanyo wa mapato yale yanayoingia kwenye halmashauri ili yaweze kutumika katika kazi hizi za usajili wa maeneo yanayojihusisha na chakula na vipodozi. Tumekubaliana mambo haya yatatekelezwa kwa bajeti ambayo iliyopo na tunaendelea kulisimamia kwa karibu ili kuweza kufikia malengo tarajiwa kulingana na mwongozo.
TBS Kanda ya Mashariki tunasimamia mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Tuko kwenye ziara ya mkoa wa Tanga. Kama alivyotoka kuzungumza meneja wangu, lengo lilikuwa ni kupita kuona utekelezaji wa makubaliano ambayo makubaliano haya tuliyaingia mwezi Machi 2023 kwa lengo la kusogeza karibu huduma kwa wananchi. Kwa nini basi makubaliano haya? Kama tunavyofahamu, shirika la viwango TBS tumeweza kuwafikia wananchi kwa ngazi ya kanda. Hatujaweza bado kufika kwenye mikoa wala kufika kwenye halmashauri wala kwenye kata. Lakini kazi hizi za usajili na ukaguzi wa maeneo ya biashara za chakula na vipodozi yanafanyika mpaka ngazi ya chini kwenye kata. Hivyo hivyo tunapaswa kuwa kwamba tunashirikiana kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kazi hizi za ukaguzi na usajili zinafanyika kwa ufanisi. Kwa nini pengine maeneo ya biashara za chakula na vipodozi? Haya maeneo moja kwa moja yanahusiana na afya ya walaji au afya ya watumiaji. Bidhaa inaweza ikazalishwa ikiwa bora na salama kutoka kiwandani, lakini pengine kwenye hali ya kusafirisha, hali ya kuhifadhi, hali ya uuzaji ikawa imeharibika pale. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba mpaka kwenye haya maduka madogo ya vyakula, kwa mamalishe, kwenye mabaa, kwenye migahawa, kwenye mahoteli, kwenye maduka ya jumla ya vyakula na vipodozi, kote kama wakaguzi tunapita kukagua na kuweza kuona bidhaa zinazouzwa pale ziko kwenye kiwango kinachotakiwa, ikiwemo kuto kuwepo zile ambazo pengine zimepigwa marufuku au zimeisha muda wake wa matumizi.